Shalom, shalom majeshi ya Pi, shalom. Tunaelekea kipindi cha mtandao uliofunguliwa. Pi inakwenda kuzinduliwa na kuanza kutumika na kuanza kuishi kama kitu kilicho hai yenyewe kwa kujitegemea bila kutegemea pesa ya Tanzania, Kenya, Malawi, Zambia, ya Marekani, ya Uingereza wala ya India. Pi kama Pi itakuwa pesa yenyewe. Maandalizi tuliyonayo yoyote kuhusu kusubiria open network, maandalizi haya yanatuandaa kwamba tutaishi kwa kuuza na kununua vitu kupitia Pi. Tunakoelekea, hatimaye shilingi itakoma kwenye mizunguko ya maisha yetu. Dola itakoma kwenye mizunguko ya maisha yetu. Great Britain, British Pound, Great British Pound ndio tunaita pesa ya Uingereza, itakoma kuwa sehemu ya mzunguko kwenye maisha yetu. Yeni za China, rupii za India, dira za Dubai, euro za muungano wa nchi za Ulaya zitakoma tunakokwenda. Kwa sasa hivi zitaendelea kutumika, mwanzoni zitaendelea kutumika kama kawaida, mbele kidogo zitaanza kupungua kasi. Hizi hela mnazoziona za noti hizi ambazo ajenda ya kuzitengeneza kwa mara ya kwanza ilikuwa mwaka 1815 katika kikao au baraza la Verona, wakakaa Chieri, wakakaa Vienna. Maeneo haya matatu katika nchi hizo za hapo mashariki pa hapo Ulaya, Austria na nchi zingine. Kikao hicho walichokaa kutengeneza pesa za noti, kikao hicho mpaka leo tangu kilipoidhinisha na zikaanza 1815 kuja kufika 1915, miaka 100. Pesa hizi za noti zimeishi hadi 2015 majuzi, miaka 200 pesa za noti zimeishi, na sasa hivi tuko 25, zina umri wa miaka 210. Mwisho wake umefika. Zitaanza kuadimika taratibu, kwa kuwa watu watalalia kutumia pesa zisizoshikika kwa mikono. Hii habari tusipojiandaa kiakili, uliyerundika pesa zako umeziweka huko benki, alafu unasema nina hela, kwa kawaida huna, ili umetunza hasara. Mabenki yote ya Afrika yote yanayotunza makaratasi kwenye benki zao yanatunza hasara, yanatunza takataka. Dunia inayokuja katika haya mambo ya mawasiliano, hii taarifa, hizi information zilizozaliwa na mapinduzi ya nne ya viwanda, hii fourth industry, yani kizazi cha nne cha viwanda hiki, this fourth industrial generation kimezaa kitu fulani kinachoitwa information. Dunia imegeuzwa kutoka makundi ya kainchi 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 tuinchi hutu tutakuwa kama vimikoa mikoa, kimkoa cha Tanzania, cha Zambia, cha Kenya, ni vimikoa ndani ya kitu kinachoitwa globalization, yaani dunia majimbo. Na jimbo namba moja lina nchi kama mbili tatu tu, ni Amerika. Kisha majimbo yote, nakumbuka kitabu fulani niliwahi andika, niliyataja majimbo hayo yote, dunia itakavyofika. Leo tumeshaogelea. Mimi niliyaongea miaka 15 iliyopita. Tupo kwenye kipindi cha dunia iliyogawanywa kwenye majimbo. Ndio maana jimbo la 8 au la 7 kulingana na uwezo wake kiuchumi Ni jimbo la Afrika Mashariki na Kati. Ndio maana ukisikia vikao vya Afrika Mashariki, muungano wa Afrika Mashariki ni lazimisho na ni shinikizo, hatimaye litatekelezwa. Marais wa nchi hizi za Afrika Mashariki watakuwa kama marais wa mikoa, mkoa wa Tanzania, mkoa wa Kenya, mkoa wa Burundi, Rwanda, Kongo, hivyo Zambia, Malawi. Halafu jimbo lao kubwa litakuwa na sauti ya gavana mmoja. Yaani ukisikia mabadiliko ya dunia yanakokwenda, wajanja wanatunza dhahabu kwenye mabenki yao. Wanajua mabadiliko yatakayokuja yoyote hayatagusa madini haya ya dhahabu, yatazidi kuuzwa kwa sarafu za mtandaoni, cryptocurrency, digital currency, yatazidi kuuzwa kwa pesa za kawaida za nje, haya makaratasi yanayoishiriza. Hawawezi kuteremka ama kutetereka kiuchumi kwa kuwa wao wanachotunza wanatunza kisichoweza kubadilika. Lakini sisi bado uchumi wetu ni wa chini, huku ulimwengu wa chini kabisa, tunatunza makaratasi. Mambo ya kiyumba ni kilio, ni kilio. Nishukuru Afrika tumeanza kufuta machozi ya hatua kwa hatua. Nimesikia nilichokisoma kama ni kweli, kwa huyu wa Burkina Faso Traore ameanza kupanga dhahabu kwenye benki yake, ndiyo akiba nayotunza. Nikasema hiki kichwa kinafaa kutawala Afrika. Kwa vichwa hivyo anafaa kutawala Afrika. Kwa maelezo ya kawaida vinatafutwa vichwa vitakavyokwenda na mapinduzi ya nne ya viwanda. Tanzania, malalamiko anayoyaeleza ni kama hatumuelewi, ni kama anajiongelesha mwenyewe rais wetu Samia kuhusu sarafu za mtandaoni, kuhusu sarafu fiche, cryptocurrency, mambo ya blockchain technology. Wengi wanamuona kama apigaye wimbo ama ni upatu uvumao. Punde tutajua kuwa rais wa Tanzania alikuwa anaona mbali akilialati taifa lake, hata kama tulionekana wagumu, tunaonekana ukweli wazito. Tunakokwenda kuna mabadiliko tena ya kasi kweli, yatakuja kuinuka na kuwaangusha wengi. Kwa namna hiyo, akili yako leo ijijue kabisa umepiga hatua moja kubwa duniani, haijawahi tokea. Ndio maana ukapewa jina, mimi nikapewa jina, wote tunaochimba Pi tukaitwa pioneer. Yaani sisi ni waasisi, ni waanzilishi. Tumeanzisha jambo, hata kama kuna sarafu za mtandaoni toka 2008 zinaitwa Bitcoin. Baadaye walipogombana kidogo Bitcoin, wafanyakazi wakajiengua wengine, wakaanzisha ya kwao inaitwa Ethereum, lakini ukweli halisi hazijageuka zenyewe kuitwa pesa ununulie bidhaa. Salvador ni nchi moja katika tuinchi tudogo tu huko Amerika, imeanzisha rasmi kuifanya pesa kwa ajili ya matumizi na kujenga ma ATM huku na kule. Marekani zinataka kuingia, Ulaya zinataka kuingia, ni sasa hivi. Lakini hizo zote zimekuwa kibebeo cha kusafirishia pesa, zimekuwa asset. Ila sisi tunaitwa mapayonia kwa sababu Pi haitaanza kama asset ya kubebea shilingi, asset ya kubebea dola, asset ya kubebea paundi. Hapana, yenyewe inajitegemea, ni pesa. Itapata changamoto chache ukifika kijiji, ukafika mkoa, hawaijui Pi. Utalalaje hotelini kwao? Utafanyaje mafuta sheri?
Pale ndipo kutakuweko dirisha dogo kwa ajili ya kuchenji na hizi noti zinazoelekea kufa duniani. Mapayonia tusiwaze kuwa tutaziimarisha noti zetu kwa kuiua Pi ili tuendelee kumiliki makaratasi. Hawataruhusu hilo dirisha. Itakuwa ni eneo dogo tu la kuchenji kidogo, kwa ajili tena kwa muda maalum, kwa ajili ya matumizi, kwa kuwa si wote wameintegrate Pi katika biashara zao, viwanda, maduka, makampuni, wapi na wapi, na usafiri. Hivyo dirisha lile litatusaidia kupata senti ndogo ili kuvuka hadi kufika eneo ambalo matumizi ya Pi kwako yatakuwa ni sahihi. Ugeuze Pi kwa gari, Pi kwa nyumba, Pi kwa sokoni, Pi kwa umeme, Pi kwa kuvaa, Pi kwa kupaka mafuta, Pi, yani Pi kwa kila kitu, Pi kwa matibabu. Dunia inajiandaa kufilisi upande wa pili. Shinikizo litakapopita, wote waliokuwa hawaelewi watalazimika kuelewa, huku wakivuja machozi wakati noti zao zimebaki makaratasi kama ya daftari la mwanafunzi. Ndiko tunakokwenda. Hivyo basi, kama mwanzilishi, Pi inayokuja ni pesa taslimu, ni pesa halali kwa matumizi, siyo ya Tanzania tu, siyo ya Afrika tu. Pesa tulizonazo zina masharti. Mimi niko Tanzania, ninaonekana nina hela ziko 3,000, nina hela 100,000, nina hela milioni, najiona mtu kweli kweli. Alafu vikikusanyika vimilioni vya nchi yako vikawa 15, 20, 30, 40, unauliza hata gari linauzwa vingapi vipande tulivyokusanya? Wanakwambia bunda linaloitwa milioni 1 yakiwa mabunda 25 yanaitwa milioni 25, nanunua gari hili. Ndivyo tunavyofanyiana mchezo huo. Lakini niwaambie, kuna siku niliposhuka Ulaya, nikashuka Amsterdam pale Uholanzi, Schiphol International Airport, nikaenda na shilingi ya Tanzania, nilikuwa na noti ya shilingi 5,000. Hata hivyo, kwanza alishangaa akasema, hii karatasi, hasemi pesa, anasema hii karatasi inatoka nchi gani? Ndio maswala ananiuliza. Nikaanza kucheka mimi, naye kaniunga mkono akacheka. Nikasema hii sio karatasi, ni pesa. Akasema hii inaonekana na michoro mfano wa pesa. Hii inatoka nchi gani? Nikamwambia East Africa. Akasema particular country, nikasema Tanzania. Akasema ndio hela ya Tanzania hii. Basi tunashukuru, nimefurahi kuiona. Aha, nikusaidie nini? Maana hili ni karatasi. Sasa anataka nisaidie. Ninataka hela, maana nisimuonyeshe tena karatasi hiyo. Nilianza kutoa dola niliyoibadilisha Mlimani City ili nichukue euro, pesa ya muungano wa Ulaya, ninunue mahitaji pale kabla sijaendelea na safari zangu kwenda Marekani ambako dola ndiko inajulikana. Muungano wa Ulaya hawana habari nao, wanataka kuikanyaga chini. Tumia euro, ni sheria. Kwa hivyo ukiwa Marekani euro ni karatasi, mtaelewana kwenye mabenki machache, kwingine makaratasi tu. Ila cha ajabu, Marekani dola yake ikija Tanzania wanaitetemekea. Kwa nini? Uchumi wake uko juu. Ya Mwingereza ya euro tunaona ni hela, sisi hatuwezi tukailani. Ya Kenya ni hela, maana tunaona iko juu. Haya yote wameyapitia, wanayakomesha kwa namna ile ile. 2,700,000 ya kwako inavyokuwa dola 1,000 ya Marekani, walishadharau namba zako, hatuseme mbona neno milioni milioni na malaki saba juu ni nyingi ukilinganisha na dola 1,000 ya Marekani. Walishadharau. Kwa hiyo wakatutia hasara siku nyingi, wakahesabu chetu takataka. Ndivyo watakavyohesabu noti zote duniani takataka, bila kujali benki yako imetunza vingapi. Hasara ijayo.
Sasa turudi kama pioneer, kwa kuwa ni pesa kubwa, pesa ndefu, pesa nzito, pesa makini, kila nchi wataitetemekea Pi, kila nchi. Ni nini ufanye? Narudi kwenye kauli aliwahi tamka Mwalimu Arbogast, alisema osha begi. Hii niwaambie, osha begi. Sasa waosha begi, begi hata likioshwa likakauka litaishia kuchanika na jua kama hujajiandaa kwa safari wakati wowote. Na waongeza kitu hiki nyuma ya begi, anzeni maandalizi kisaikolojia kuwa hata wewe unafaa, unaweza ukasafiri ukaenda hadi China, ukajumua simu ukazileta, ukajumua vitu, nguo, ukaenda mpaka India, Thailand, unaweza Uingereza ukaleta bidhaa. Kwa nini? Uwezo wa Pi yako unanyanyasa mataifa yote duniani. Utaingiaje basi huko? Maandalizi ya passport. Hapa ndipo napenda mpaweke umakini kweli. Haijalishi tuna tabia moja kwamba vijana angalau wana uwezo, wanapai. Anza maandalizi ya kupata pasipoti mapema. Anza maandalizi ya kuitwa wewe ni msafiri. Ninajua wengi hamjawahi safiri, kwa kuwa utasafirije? Kwenda tu China mamilioni, kwenda Marekani ndio usiseme, bila milioni 5 tiketi ya kwenda na kurudi hapaingiliki. Visa ya Marekani nilikata mwaka jana, nimekuta kumejaa hapo appointment, ndo naisubiri mwezi wa 3 mwishoni. Nilisukuma nikasema Disemba sitaki, kumejaa namna hiyo, basi nikasukuma hadi mwezi wa 3 mwishoni huko au wa 4 mwanzoni. Visa tu nililipa 518,000. Kwa 520,000 wakarudisha kachenji kadogo tu ka 2,000. Ni visa tu. Uingereza sasa uende kufanya nini kama hakuna malengo maalum, makusudi maalum? Na mimi napenda kilimo, huwa napenda kulima kimataifa, kilimo biashara. Na mwezi wa 8 najiandaa mkutano wa kilimo Marekani, niende. Kuna mamashine ya kisasa ya kilimo Marekani yanaitwa robotic machinery. Najifunza yanavyo operate kwenye mashamba. Siku nikikamata tu pesa nalibeba moja naweka kwenye mashamba yangu Tanzania. Lazima uwe na mawazo mapana ya aina hiyo, aidha biashara zingine kulingana na ujuzi wako, uzoefu wako ama elimu yako. Lakini kwa sababu ya Pi, wewe nawe unastahili. Kwa sababu ya Pi una sifa zote za kusafiri. Niwaambie hivi, labda nitoe wito kwa wakina mama. Mna kazi moja wakina mama mnaonisikiliza kwenye magrupu haya, jitahidini muwe na moyo mkuu, kwa sababu Pi wengi wamekataa Pi wakisema uongo, wakisema vya kihuni, lakini angalau katika watu 10 utakuta zaidi ya 5, 6, 7 wanawake, 4, 3 wanaume, kuonyesha kuwa wanawake waliamua kufanya majaribio waone kuna ukweli. Matokeo yake nini? Watakuwa wamiliki wa pesa ndefu sana. Msiwanyime waume zenu, muwe na moyo ule ule, tena uwe mzuri zaidi kuliko ulivyokuwa zamani. Kama ulikuwa na mume wangu shikamoo, basi safari hii tikisa magoti kidogo chini, aone yani mke wangu tajiri, alafu ananiheshimu namna hii, aende kifua mbele huko.
Kwa sababu hata kale kafursa tu kakumaini, angekuwa na fujo angeifuta kwenye simu yako. Kitendo cha kuacha hiyo tu ni fursa ya ndoa yako, kwamba ina nafasi ya kujitawala na kujitanua, iko huria, iko huru. Yaani huyo mumeo ifike siku unamwambia mume wangu, inatutosha tiketi twende. Basi mimi siendi, nenda tu na wana wenzio huko, si wenzako wanaenda, we nenda tu, mimi siendi. Anaogopa kwa maana yani ni kama amebebwa na mwanamke. Kwa hiyo unakuta anaona we nenda tu mke wangu, nenda. Wakati fulani ni kukupima kama utaenda vizuri, urudi vizuri na vita vione kweli atapata pai yenyewe hiyo, kweli italeta matunda. Anaona umeleta maboksi ya simu, anaona umeenda China umeleta mabero ya nguo. Umefika pale unamwambia mme wangu, tufungue duka kubwa ili nguo hizi wewe tena ndio utakuwa mkuu hapa, endelea. Wako wanaume wengine ni watapanyaji, we atatapanya kweli, lakini anakuta unapakua tena kwenye simu, unaleta mzigo mwingine. Nataka yani tunakokwenda kujaze furaha maradufu. Mkumbuke ni asili yangu, nina nature hiyo kwa miaka mingi. Napiga marufuku kabisa dhana ya Kiafrika ya kusema mwanamke hawezi chochote. Hii naichukia miaka mingi. Nilishaieneza hadi kwa binti zangu, nikafanya wakasoma mpaka kukamata degree kwa sababu hiyo. Yaani mwanamke ninavyomjua mimi ni mlezi mkubwa wa familia. Mwanamke ana uwezo wa kukumbuka ndugu zake kuliko mwanaume. Mwanamke akiwezeshwa na akawa na ujuzi fulani ama uwezo fulani, kinachomtoka tumboni mwake ni mzazi huyo, atatengeneza uzazi ama kizazi chenye nia na adabu, chenye kicho, chenye utii, maana ana uwezo wa kumudu kwa njia zote. Hivyo awatoapo watu ulimwenguni, anawatoa wakiwa viumbe ambao si mzigo kwa jamii, si mabedui katika mitaa yao. Yaani mama na mambo mengi ya maana, ya muhimu, mazuri, yanayofaa, yanayostahili. Ndio maana sisi wanaume ni kama mameneja tu, nimejifungia chumbani. Ndio maana ya man. Man in English is abbreviation for manager of acquired network. Ndio neno man. Lakini mwanamke, woman, woman is wisdom orders maintained acquired network. Ukifasiri yote haya kwa mwanamke ndio utagundua je, mwanamke kila kitu kiko kwake: hekima, ujuzi, maarifa, mipangilio, yani kila kitu. Yani ni mama anayeweza kujua mwenendo wa mambo yote ya pale nyumbani kwake, hadi wewe baba mambo yako unayoyapenda na usiyoyapenda, hata ya watoto. Wakati baba anaweza kajua yake tu na ya mke ama yake naye asiyamalize ya kwake, kwa sababu yuko busy. Yule ni manager. Mwanaume ni kama manager. Hivyo basi, mama unayechimba pai, usijione mnyonge kwa sababu sijui labda mume alikataa, unachimba wewe, alafu ikiwa hela unaanza kuteseka tena, ufanye nini? Hapana, fanya ndoa yako kwa ya furaha, fanya mumeo akuamini maradufu. Sasa we pangua ngome mpaka China, kalete mizigo kwa pai, maana huwezi ukamtuma yeye aweze kununua. Ndege zitaondoka zikitoza tiketi za pai. Maana ya kuwa na passport, kuna watu hatutasubiriana. Yaani imefika saa jamani, mwezi kesho ndege zimeanza kutoa Dar es Salaam, zinataka kuona kama kuna mapayonia wanaweza wakapata nafasi kuingia kwenye ndege hiyo ili kuwepo trip rasmi pangwe. Hawawezi kwenda kusiko na abiria. Halafu wanakuta Watanzania zaidi ya 300, 400, 500 wako tayari kuingia dude hilo waondoke. Halafu wewe ndio unauliza hivi passport inakaa nchi gani? Itabidi uambiwe nyoka barabara hii, unauliza kila uchochoro, halafu watakujibu huko mbele, sisi tunaelekea airport, maana tulishavikusanya tayari zamani.
Kwa hivyo maandalizi ya pasipoti ni muhimu mno. Mimi binafsi nachelea kusema hiki, najiongezea mwenyewe, sio core team. Pi haitashuka kama aina ya sio mvua. Mvua hunyesha maeneo maeneo, yaani Pi open network itakuwa na nguvu kama mvua maeneo fulani fulani, kusiko na Pi hata hawana habari juu ya open network. Kuliko na mapayonia wachache wataijua open network, lakini watapeleka wapi bidhaa? Labda wao wenyewe ndio watoe bidhaa wauziane kwa uchache ule, au wataondoka nazo kupeleka kwa mapayonia wengi. Hivyo hata kununua mzigo, ukienda kuliko na mapayonia wengi utakuta mizigo mingi aina mbalimbali inauzwa. Kwa nini siende? Hiki msije mkakipuuzia, tutalazimika kusafiri. Nigeria kumetokea hiki na hiki, Senegal, Kameruni, wapi, India, China, Malaysia. Alafu kwa nini usiende? Kwa mfano hata binafsi tu kwa picha nayo hapa yangu tu hii, hata nikute magari yamepangwa foleni yanauzwa vizuri kwa Pi, ila hayajafika Tanzania. Maana si lazima yatangulie Tanzania, kuna nani aliyewaita? Yatasambaa kwa wakati wake, kwa wakati wao wasambazaji. Lakini mimi nataka haraka haraka, nitajikuta nimeuza hadi mahindi yangu magunia kadhaa, nina nauli milioni 3, nimeichenji ni dola 1,000 na kitu, tiketi kwenda na kurudi, nimetumbukia. Maana kule najua nitarudi na gharama za mamilioni, nauza bandarini bidhaa. Yatatokea. Sasa kwa kifupi, passport, passport, passport. Mmiliki wa Pi, usijione mnyonge kuanzia sasa. Jione shujaa, jione unafaa, jione unakubalika. Si peke yako, timu ipo. Tutapanda ndege, tumejaa mapayonia, mnaimba kwa furaha mkimtukuza Mungu wenu. Mnaenda kutua kwenye nchi ambazo watu ukiwaangalia macho kama babu, no, macho kama pusi au kama nyau au kama paka, wengine macho ya ajabu, pua zao za ajabu. Umetua huko, dude linakwambia shuka, umefika. Unapanga na hoteli huko, halafu mnaangalia bidhaa zinauzwa kona ipi, kona zote mnazitembea, mnaziaua, mnafanya mazungumzo, maana mmekutana uso kwa uso, ili siku nyingine tusipokuja unapiga tu simu, unaagiza bidhaa, unarusha pai zako, maana unawafahamu, huogopi kupotelewa pai zako au kuibiwa. Ha, dunia ijayo nzuri kama nini. Bye bye, I love you all. Be prepared, be prepared. Jiandae, kaa ukiwa umejiandaa wewe, usijione fulani ndiye ajiandae, ni wewe. Maadamu wewe ni pioneer. Have a nice day. Thank you. I love you all. Bye.